Haya, nyota wa Yanga ambaye ameweka wazi juu ya ndoto zake za kuweza kuitumikia klabu hiyo mpaka pale ambapo ataona kwamba huu muda sasa akili haitaki wala mwili hautaki, yani vyote vinakuwa vina kataa. Maanake ni kwamba atahakikisha kwamba mpaka anamaliza soka lake ataendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo. Sasa ni nani nitakufahamisha hapa kwa karibu zaidi pia uweze kufahamu ni kwa nini anafikiria juu ya hilo, na watu wengi wanafikiria kuweza kucheza sehemu nyingine, lakini yeye mafikirio yake yamesalia mitaa ya Twiga na Jangwani. Utaratibu ni ule ule, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, la kwamba tayari kama ulishafanya hivyo manake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako kwa pamoja mkaweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Wakati ukiwa unajiuliza ni wapi pa kupata taarifa hizi, basi nikwambie kwamba Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi kabisa, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha yale mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Kukiwa kuna story kubwa kwa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia kwenye page za mitandao ya kijamii, nazungumzia mfano Instagram, kuhusiana na Ibrahim Ajibu Migomba ambaye naweza kusema kwamba amezungumziwa sana baada ya kujibu ile issue ya kwa nini aliitema klabu ya soka ya TP Mazembe na akaamua kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Ameeleza na kusema kwamba Mbwana Samatta ndiye ambaye alimshauri na kumwambia kwamba achague sehemu ambayo anafikiri atakuwa na furaha, basi akaangukia kwenye mikono ya Simba Sports Club. Sasa ndo hicho ambacho kinamkuta mshambuliaji wa zamani wa kikosi hicho cha Jangwani, amzungumzia Mrundi Hamisi Tambwe ambaye ameweka wazi kuwa bado ana ndoto za kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga na kubaki hapo hadi atakapotundika daruga, kwa maana ya kwamba atakapostaafu kucheza soka. Maanake ni kwamba maisha yake yote yeye atacheza katika kikosi cha Yanga. Tambwe ambaye amesema katika moyo wake ameiweka klabu ya Yanga kwa sababu ilimfanyia makubwa katika historia yake ya soka, hivyo itakuwa busara na furaha kwake kama ikitokea akapata nafasi ya kuweza kurudi tena na kuweza kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani Kariakoo pale. Na Tambwe ambaye amekuwa akizungumziwa zaidi kwa kipindi hiki pia, ama amezungumzwa sana, amepita kwenye radios mbalimbali akifanyiwa interviews na kueleza mazuri ya Yanga na makubwa ambayo pia aliyafanya akiwa na kikosi hicho cha Yanga ambacho alidumu kwa misimu minne na kufunga zaidi ya mabao 50, na alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walivuna mafanikio zaidi ama alifanikiwa akiwa na kikosi hicho cha Yanga. Lakini msimu uliopita alipotupiwa virago na kujiunga na Fanja Football Club ya nchini Oman, ambayo nayo aliamua kuweza kuvunja nayo mkataba na kurudi kwa Burundi akiwa mchezaji huru mpaka hivi sasa ambavyo tuna zungumza. Kwa hiyo kwanza, faida mojawapo ya Yanga, watapata urahisi wa kuweza kumpata Hamisi Tambwe ambaye kwa hivi sasa ni mchezaji huru, kwa maana ya kwamba hana timu yoyote ambayo ana mkataba nayo. Lakini advantage nyingine au faida nyingine ambayo Yanga wanaweza kuweza kuipata kutoka kwa Hamisi Tambwe ni kwamba yeye mwenyewe binafsi ana mapenzi au niseme ni mtu ambaye bado ameiweka Yanga moyoni mwake. Kwa hiyo hata kama atarudi, manake ni kwamba atakuwa yuko tayari kuweza kucheza kwa hali yoyote ile ambayo itakuwepo ama hali yoyote ile ambayo atakumbana nayo kwa sababu ya mapenzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo maanake ni kwamba kama atakuta hali si shwari kwa maana ya upande wa mishahara na nini, uchumi umeyumba, basi itabidi awe mvumilivu na kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo. Hamisi Tambwe ambaye kwenye mahojiano mbalimbali ambayo amekuwa akizungumza na kuweka wazi kuwa wapo watu ambao wanataka astaafu kucheza soka kwa kuwa umri wake umekwenda, jambo ambalo Anasema sio sahihi kwa kuwa bado ana nguvu ya kucheza soka la ushindani kwa miaka 4 zaidi. Yaani mwenyewe ana imani kabisa kwamba miaka 4 mingine zaidi ana uwezo wa kuendelea kuwepo kwenye ramani ya soka, ama ana imani kabisa kwamba bado atakuwepo. Namnukuu hapa, kusema ukweli bado nina mapenzi na klabu ya Yanga. Ile timu ilibadilisha maisha yangu na kunipa historia kubwa, hivyo natamani nirudi tena na nicheze pale hadi nitakapostaafu. Watu wanasema kwamba niache soka, umri wangu umekwenda, jambo ambalo sio kweli. Mimi nina miaka 4 zaidi ya kucheza na ndiyo maana nasema natamani kurudi Yanga. Kwa hiyo mwenyewe ana imani kubwa kwanza, bado kiwango chake kipo na ana uhakika wa kuendelea kucheza soka kwa miaka mingine zaidi. Maanake ni kwamba ukichukua miaka yake aliyonayo kwa hivi sasa, nafikiri atakuwa na si chini ya miaka 30. Kwa hiyo ukijumlisha na miaka 4, maanake ni kwamba kama ana miaka 32 hapo, ana imani kwamba bado ataendelea kucheza soka mpaka atakapofikisha miaka 36, kwa maana ya kwamba kwenye ile 32 ukijumlisha na miaka 4 inatimia 36. Lakini kama ana zaidi ya hapo, maanake unajumlisha tena miaka hiyo 4 ambayo yeye anaizungumzia kwamba bado ataendelea kuwepo kwenye soka na bado ataendelea kuweza kuonyesha ushindani kwa namna moja ama nyingine. Wewe una mtazamaji ama unalitazamaje kuhusiana na hili ambalo Amissi Tambwe amekuwa akizungumza? Si mara ya kwanza anazungumza hivi, ni mara kadhaa amesikika akizungumza kupitia kwenye interviews mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Mtazamo wako ni upi? Andike maoni yako hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Huyu ni Amissi Tambwe kwenye moja ya mahojiano ambayo aliyafanya na kueleza ama kuweka sifa nyingi tu za klabu ya soka ya Yanga na namna ambavyo waliweza kumtendea, na alieleza pia nia yake ya kutaka tena kurejea katika kikosi hicho cha Jangwani. Assalamu alaikum.
Ndio.
Kwa hiyo wewe umecheza Simba, umecheza Yanga, wapi moyo wako upo?
Jana hujaniona lakini.
Sijakuona.
Sijakuona hata ulipokaa ndo maana.
Basi watakwambia wengine.
No.
Nilikuwepo. Watakwambia kwa nilikuwepo.
No.
Mimi nilikuwa upande wa Yanga.
Ulikuwa upande wa Yanga.
Nilikuwa Yanga ya.
Kwa hiyo ulikuwa upande ambao
Moyo wako
Yanga.
wenye mahaba yako, si ndio?
Ndio, ndio.
Mimi bwana Hamisi nakumbuka tukio lake moja kubwa lileta tafrani uwanja wa Taifa.
Ndio.
Viti vikang'oka ile.
Viti vikang'oka 2016.
goli la mkono lile.
Goli la
Sio la mkono. Ile goli sio la mkono.
Hebu tuambie lile lilikuwaje?
Ile goli sio la mkono. Unajua nini? Kuna mpira umekuja kwenye mkono, sio mkono umeenda kwenye mpira.
Lakini ule mpira uligusa mkono.
Unasikiliza utofauti lakini. Sasa mpira ukija kwenye mkono, hamna kosa. Mpira unaendelea.
Aha.
Na wakati ule refa hata kama angeona, kwanza refa hajaona.
Akuona lile tukio.
Akuona. Na refa hii na kibendera hajaona ile action.
Yeah.
Kibendera yeye alikuwa anakimbia. Yeye alikuwa anakimbia afuate mpira kwenye unaenda. Unaona? Sasa wakati Mbwituta anapiga mpira ukapoza hapa kwenye kifua.
Kifua.
Sasa kugeuka hivi ndio mpira ukafuata mkono.
Ndio
Na mimi nikaendelea action ndugu yangu.
Wewe ukaweka chini.
Nikaweka chini nikamalizia. Hapa refa bila kupiga filimbi, kama hajapiga filimbi lazima uendelee mchezaji. Usio eti sawa nimefanya kosa, lakini angalia, sikiliza kwanza filimbi, refa ame nani filimbi?
Yaani wewe ulitumia principle yako kwamba mchezaji unaacha kucheza pale unaposikia filimbi.
Ndio.
Kama hujasikia filimbi unaendelea kucheza.
Kama sijasikia filimbi mimi naendelea kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa sahihi kabisa.
Na nakumbuka kuna mashabiki wa Simba wale kuniandikia message mengi sana. We vipi hivi na hivi eti mkono tumia mkono lakini
Mpaka wengine wakaigiza yani unafunga kwa mkono.
Maana walikuwa wanauigiza kabisa, uliziona zile?
wangu. Ya, niliziona kweli. Lakini mchezaji kama refa hajapiga kipenga huwezi ukaachilia, lazima uendelee umalizie action yako. Ndio.
Na tumeshuhudia sisi mashahidi, ukicheza timu moja kama mchezaji, ukikutana nayo ukiwa na timu nyingine na ukabahatika kuifunga, huwa watu wanaheshima, wakati mwingine wanatendi kutoshangilia. Tambwe nimekuona mara nyingi Ukifunga Simba uko happy. Ni kwa sababu labda ya ulichotoka kusema muda mchache uliopita, kwa mapenzi yako ya Yanga labda ndio alikuwa anakupelekea unasahau fadhila ulizofanywa na Simba.
Amna, mimi timu nikiichezea kwa mafanikio naipenda. Unajua Yanga nilichezea kwa mafanikio tena sikuwa na shida Yanga. Unaona? Ya, hapo sikuwa na shida, sikuwa na yani na tatizo lolote. Unaona, kabisa nilitokea kuipenda.
Au namna ulivyoondoka Simba hukufurahishwa?
Hiyo ni maamuzi yao. Maamuzi yao unajua kuna kitu kimoja hivi. Kweli walifanya kosa kwa sababu gani? Huwezi ukaacha mchezaji siku ile ile ya mwisho ya kufunga usajili.
Ndipo walivyokuacha sasa.
Sasa hiyo inauma sana. Unajua mchezaji ukimwacha vile sasa, kama Yanga isingenichukuaga ningeendaga wapi? Ningeenda wapi? Ningerudi nyumbani kuchunga ng'ombe basi. Unaona? Sasa bahati nzuri Yanga na wenyewe wakanichukua wakaona huu bado anafaa. Na kweli wewe huwezi ukaacha mchezaji top scorer. Ligi bado inaendelea.
Ndio mfungaji bora.
Mfungaji bora, afu umwacha dirisha dogo. Ni vitu sijaonaga hata Ulaya wapi, sijawahi kuviona. Sijui kama wewe ushawahi kuviona.
Wewe unahisi kwa nini walikuacha?
Swali zuri.
Walikuacha kwa mtindo ule.
Swali zuri.
Kocha amesema kama mfumo wake mimi siuwezi.
Na kocha wakati ule alikuwa Patrick.
Alikuwa Fili.
Alisema kwa mfumo wake wewe huwezi kuingia maana.
Kasema hivyo mfumo wake mimi siuwezi. Sasa nitakosa kuuwezaje mtu? Unajua nini? Unajua ukikubaliwa na mzungu unakuwa unajua. Mimi wakati nafika Simba nimekuta Kibadeni, kocha Kibadeni pamoja na Julio ndio walikuwa kocha. Wakati huo wakafika watimua wakaleta Logarusic ule Mserbia ule. Sasa wakati niko likizo nyumbani nikaja nimechelewa. Nimechelewa hapa. Mazoezi ya kwanza nikamkuta uwanjani mimi nimechelewa. Akamwambia, sasa professional gani huyu? Mletea wauza ndizi nyumbani.